Wote mmejua vizuri Fred is my best, this year Fred is my best friend. Senior Dave is the most best friend of mine. Nadhani nyinyi nyote mmejua, lakini mimi nilisema sisi kama wafuasi wa Senior Dave, sisi pia we need to have Senior Dave must respect us the way he respect him because we are his followers. Unajua hawa mafans uzuri kitu baya pia. Dave alisoma comment, Dave ako na wafuasi wengi, alisoma comment zote, lakini sometimes inafika watu sita, watu 10 waongelelee kitu moja. Mimi watu sita, watu 10 wakiongelelea kitu moja, nachukua hiyo kitu serious. Lakini Senior Dave, the problem he has is not reading content, comments. That's why mimi nilisema I'm here to advise Senior Dave through doing my analysis. Ndio unapata mjinga mwingine ameshika makende yake imetosa mkono, anaambia si do your own content, do your own content. Kwani kuna nyanya yako imepotea? Unajua mimi sibembelezi, sibembelezi, sibembelezi. Mimi siku moja nikikutana tu na mtu venye nataka nani amu na gamu hapa, huyu jamaa anajiita Levin TV na mtama, mimi yaki mimi naua. Mimi hakuna haja nikubembeleze. Mimi nasema hapa online, mimi naua na hujui ni maua wangapi. Mimi napiga risasi. Mimi siwezi ona mtu ananyanyasa mwenzake na naona. Sasa mimi nijifanye mimi ndio nilikuwa na Njagi pale, alafu niko na bunduki nimeweka, Nimeweka bunduki, alafu mwagaidi wakuje karibu na mimi. I cannot even allow gaidi to touch me. How can you allow gaidi to touch you? Fred never allow that. Fred never allow that. It is too late to Senior Dave to it's too late for Senior Dave to defend himself. Ameshaingia kwa hiyo mtego. Ameingia kwa hiyo mtego. Sasa sisi tuangalie atatoka aje. Na hata kama tunaangalia Fred, nilishaongea na yeye. Hata kama ni nyinyi mlikuwa nasema Fred alituma wapi? Fred alituma wapi? I don't know. I don't know. Nimehurumia Njagi. Mtu ameshiba na nakubali gaidi anamshika. Si take react, be like a soldier. I hope things like this will not repeat themselves again. React, jump, cut 3 meter distance away from gaidi. Toa bunduki, crack crack, weka. Piga mtu moja, lazima upige. Lazima upige. Mnajua unataka kuniambia ungepiga mtu mmoja hapo risasi? Eh? Ungepiga mtu hata wawili na ushike huyu gaidi kubwa. Unadhani amungemweza? Si ungemweza? Uko na bunduki, sijui ni bonoko, sijui ni bangili, sijui ni totoi, sijui ni toy, I don't know. Original gun uko nayo na risasi ndani. I hope utaona hii video siku moja ukipatikana. Lakini najua wewe utaachiliwa. Unaweza achiliwa. Manake hao wanataka kubaki na Dave na Champe. Those are their target. Sasa hata ukibaki na Dave na Champe, ukibaki na Dave hapo, nani atakupea Champe? Nani atakupea brother yako? Hakuna. Better leave Dave alone. Wachana na senior Dave. Dave, I want to advise you here, my good friend. Najua utapatikana in Jesus name. Ukienda mission na mtu, usipige mtu kwa sababu Fred anapiga. Usipige mtu kwa sababu Njagi anapiga. Those are police officers. Usiwahi piga mtu kwa sababu Dave nani DCI Fred anapiga au Njagi anapiga ama ofisa yoyote. Ukienda mission officer yoyote, usiwahi piga mtu gaidi. Manake ukimpiga ana observe zile hasira unamfanyia. Ulimchoma na pasi. Nasikia anasema hadi leo. Si wewe ulinifanyia hii. Sasa analipisha kisasi. So ukienda mission na mtu na wewe sio police, hauna silaha yote you can defend yourself with. Usijaribu kupiga gaidi. Usijaribu kupiga gaidi. Don't react like you are a police officer. You are my friend, I am to tell you the reality. Usipige gaidi sahi.
Haungepiga huyo gaidi, hata angekuwa na wewe na shida, angekuwa na shida na wewe, angekuwa nayo. Lakini ile kitu iko ndani yake, roho yake uchungu zaidi ni ulimpiga. Umeona huyo kijana mlimpata pale, umemwona, si ndio? Right. Amekupiga? Hakupiga, hajakupiga kwa sababu wewe haukumguza. Ameguza Njagi, anasema this huyu sana sana huyu ndiye alikuwa ananipiga huyu huyu. Sasa mimi naombea nyinyi sana mpatikane ukiwa safe, lakini the most part of it ambayo imenifurahisha sana ya kwamba Elvis ametoroka, amewachiliwa. Elvis amewacha nini? Sasa only Elvis and Dante to save you people. Hatujui atapeleka nyinyi wapi, but because Elvis and Dante, these are the people who are going to save you. Even Fred, you also, if you are coming there, you need to have a backup. Na kama ukifinya red tayari. Mimi siku moja nilikuwa naenda mission mahali Garissa, au si ni Garissa? Sijui niseme ama nisiseme. Sasa sisi tunatafuta gaidi. Sasa wengine hao wamefanya wanakuchapa tu mashughuli zao, amepumzika tu kwa msituni msituni hivi. Hatuwezi kukuacha. Ukiona polisi usiwahi unasimama unamgoja. Polisi anaweza kushika hata bila kumfanya lolote. Ukiona mtu ambaye haogopi polisi ni gaidi. Iseda ni gaidi ameua sana. Ama polisi mwenzao ameacha kazi ya polisi ameingia kwa ukora. My friend, sometimes kupiga mtu risasi inaweza kusaidia. Upata mtu ako watu kwa group wengi, upige risasi moja mtu anasema this person is not a joke. This person is not a joke. And I was not expecting hawa watu anyime Njagi bunduki. I was not expecting that. Mimi nilikuwa najua bunduki iko kwa bag. Kumbe bunduki ameweka hapa. Songa nyuma. Napiga mtu risasi tena ya kichwa, na unashika wawili tu. Wale wawili wameshikwa, wanatoa yule champe. Lakini hiyo haiko kule kwa akili yenu, sijui what happened, sijui criteria gani mlitumia, lakini imekuwa hivyo. Sijafurahia with that kind of investigation, lakini najua Mungu atafungua njia na kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to watch. Bye bye and let's meet to the next episode.